Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Na kwa taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kwa mwenyekiti wake imewasilisha malalamiko katika kamati ya maadili dhidi ya wanafamilia watatu wa mpira wa miguu kwa kuchochea hisia za jamii na kutoa vitisho kuhusu shauri lililokuwa mbele yake. Wanafamilia hao ni mjumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF Zacharia Hanspope, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Haji Manara na mchezaji Benard Morrison. Pia sekretariat ya TFF imempeleka mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Hassan Bumbuli katika kamati ya maadili kwa kutoa taarifa ya uongo. Wahusika watapewa malalamiko dhidi yao kwa njia ya maandishi pamoja na mwito wa kuhudhuria kikao cha kamati ya maadili. Kwa taarifa nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Irene Kilango, hadi wakati mwingine.
Big Time Media inakuletea mpambano wa kimataifa wa masumbwi wa kugombania mkanda wa ubingwa wa dunia WBF kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Tshibangu Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwakinyo kutoka Tanzania amecheza jumla ya mapambano 18. Kati ya hayo ameshinda 16, kati ya hayo 11 ni knockout. Amepigwa mara mbili, kati ya hayo moja ni KO. Wakati Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa na rekodi ya mapambano 12, ameshinda 9, matatu yakiwa ni KO na hajawahi kabisa kupigwa, lakini ametoka sare mara tatu. Na huu ni mpambano wa kukata na shoka. Ndonga hizi si za kukosa kabisa.
Kabisa.
Usikose. Imedhaminiwa na Global TV Online.